Yangu naitwa Paul Fondo. Paul Fondo ni Paul ni ya kubatizwa, lakini mimi majina yangu kamili naitwa Isao Kifaru Fondo, na mwili huu ni Mgiriama, mzaliwa Malindi. Nimezaliwa Malindi, nimelelewa Malindi, na mimi sikubahatika kuzaliwa katika boma la watu wanaomjua Mungu, bali mimi nilizaliwa katika matambiko ya mila na desturi za Kimijikenda na nikakuzwa hapo, nikaitumikia miungu. Kwetu sisi tulikuwa na hofu sana ya kuogopa wachawi, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba uchawi ni mwingi kwetu, hivyo watu walikuwa wanakimbilia maisha kwenda kutafuta waganga ili kuwakinga wasirogwe na wachawi. Na mimi nilikuzwa katika hali hiyo wakati huo, na nikafanyiwa matambiko nikiwa kijana, na nilipofika umri wa kujijua na kujitambua, basi nami nikaingizwa vizuri kwa hiyo system na nikapelekwa. Mganga wa kwanza mimi nilionyeshwa na mkubwa wangu kwa sababu ya kunitengeneza nisirogwe, na aliponionyesha mimi mwenyewe niliwatafuta wengine zaidi ya huyo. Hiyo ilikuwa ni mwanzo. Mimi nikiwa mji wa Malindi hakuna mganga aliyesifika kwa jina sikuweza kumfikia. Nilitembea kwa madhabahu yao, nimechanjwa, siwezi kuambia nimechanjwa shwale ngapi, nimegangwa kwingi, na licha ya kugangwa kwingi sikuwa na amani, kwa sababu kila mahali, kila mganga alinipatia hirizi yake kutembea nayo, na shida hazikuniacha. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja mji huu wa Mombasa, basi hata hivyo nilikuwa bado nina kiu ya kuwatafuta hawa waganga, na nilipokuja hapa nilitaka kujua hawa waganga wanakaa wapi, na rafiki yangu mmoja akanipeleka hapa Miritini, nikakutanishwa na mganga mzuri sana aliyesifika, na huyo mganga ndiye alikuwa wangu wa mwisho mimi kukutana na Kristo. Na huyo mzee alinifanyia uganga mwingi sana, akanambia, wewe baba umefika. Na kweli nilipopiga simu nyumbani nikaambiwa wewe umefika. Hapo huyo mzee anajulikana kwa jina, alikuwa na sifa sana. Na moyo wangu mimi nilikuwa ninapenda waganga, fedha zangu nyingi nimetumia sana kwa waganga. Mimi kama nilikuwa naenda fukara ni kwa sababu ya waganga, sababu nilitumia pesa nyingi kujihudumia. Mganga anaambie anataka pesa ngapi, nitafanya bidii nimpatie ili anitengeneze. Hata kukopa naweza kukopa. Na huyu mzee akanifanya uganga mwingi sana, mpaka akanichimbia kaburi akanizika pale Miritini. Matanga yangu ikaondolewa kwamba wewe sasa huonekani kwa wachawi. Wachawi wakija watakuona wewe tayari umekufa. Nikaimbiwa nyimbo pale za Kimijikenda zile za matusi matusi za matanga, nikaambiwa sasa wewe sasa huwezekani. Lakini nilipotoka pale sikuwa na amani vile vile, kwa sababu wachawi hawakuweza kukosa kunitembelea. Nilikuwa silali mimi, licha nimezikwa, licha na hirizi zote. Mimi kwangu kwa nyumba yangu nilikuwa na hirizi nyingi sana. Mimi mwenyewe nilikuwa najua kuongea na hirizi. Nilikuwa niko na masharti na mganga, ninaongea na hirizi kunipea nguvu baada ya siku 3. Sikuwa sitoki ndani ya nyumba yangu mimi kwenda shughuli yoyote bila kuongea na hirizi. Siku zote ulikuwa ukinipata niko na shati na mfuko wa mbele hapa. Hiyo ujue nikiwa na hiyo hapa kuna hirizi ya kunitangulia. Hayo ndio alikuwa maisha yangu. Hata nikitoka ndani ya nyumba nikose kubeba hirizi, lazima nirudi, sababu Usiku nikilala na nyongwa, naota ndoto chafu chafu, napiga kelele na mailizi yangu. Kila siku nasema mimi kuna mtu ananiroga. Kumbe nisilolijua kwamba wakati Yesu aliponiokoa nilikuwa nimejiroga mwenyewe. Mizimu ile nilikuwa nimejibebesha miaka mingi ya waganga niko nayo ndani ya mwili. Wengine waganga wengine wamekufa, mimi niko na mizimu yao. Na wenyewe hata waishi. Basi Yesu alinihurumia mimi mwaka 2009 nikiwa mji wa Mombasa, na haikuwa rahisi. Mimi sikuwa nimeamini Ukristo kabisa, wala sikuwa nimeamini kwamba kunaye Mungu anayepigania watu wake, wala sikuwahi kujua kwamba kunaye Yesu yule anayeweza kuokoa. Nilichokijua mimi ni kwamba ni sharti ujipiganie, na kujipigania mpaka ujigambe. Hivyo nilikuwa natembea hivyo. Hata familia yangu mimi, yani mimi mke wangu nilikuwa nampeleka mimi mwenyewe, lakini mtoto wangu yule wa kwanza siku moja nimempeleka kwa madhabahu ya mganga. Walikuwa wanakaa mahali, sasa nikawaita nikamwambia njooni, nataka mje mnifungue huyu. Nilipompeleka yule mtoto alikimbia pale kwa madhabahu ya mganga. Nikasema huyu mtoto ni pepo, wewe nataka kumsaidia yeye aoni. Yule mganga akasema huyu mtoto ni malaika kwake. Akasema wewe utamletea, utamgongea kwa uji ya punda. Aliponea hapo chanjo, lakini dawa ya kukoroga kwa uji alikunywa. Kumbe Mungu alikuwa anamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi mwaka 2009 Mungu aliweza kunitembelea kwa namna ya kipekee. Nikapata jaribu kali sana. Siku hiyo nikaenda hospitali pale Voi, madaktari wakapima wakasema wewe hatuoni ugonjwa. Wakasema wewe tunakurefaa uende Pande, uende wakupime zaidi uangaliwe. Aliposema hivyo huyo, nikajua basi nimerogwa. Nikasema acha niende kwa yule mganga wangu. Sasa nilipoenda pale Miritini sikukutana na huyo mganga, nilikutana na msaidizi wake. Akaniambia mzee hayuko. Nikamwambia yuko wapi? Akaniambia mzee yuko pale kwa trees, alilazwa na wiki 2 pale anapigania maisha yake, ako mahututi. Akaniambia mimi hata najitayarisha niende huko. Nikamwambia sasa mimi itakuwaje? Akaniambia twende huko. Nikamwambia sasa mimi, roho nyingine akaniambia sasa nikienda nitasaidia nini? Yule msaidizi wake akaniambia chukua hii dawa kaenda ukajipake pake ungojee mzee. Sauti ndani yangu inakuja okoka, sauti inasema waganga ni wewe. Napigana na sauti. Okoka. Nasema waganga ni wengi. Katika hali ya kutafuta mganga mwingine, nikakutana na mganga Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapigia ndugu yangu, nilijua yeye ni mshirikina mkubwa, alikuwa akija na waganga kutoka kule Ukunda, Wadigo anakuja nao Madigo, anakuja wanafanya vitu. Hata kuna mwingine alikuja akatubeba maskini siku moja yote, alikuwa anasema anatoa majini, akakula kuku wote kwa nyumba. Kesho yake akabeba na magunia akaja nayo Mombasa. Akasema nyinyi hamna, leteni mkule. Lakini huyo mganga aliuma kila kuku na meno, akaua wote. Boma zima asubuhi kwa hakuna kuku hata mmoja. Na asubuhi hakukaa, akarauka. Nafikiri alikuwa anaogopa wale kuku asiharibike aje awauze. Nilipompigia ndugu yangu akaniambia, mimi ndugu yangu, mimi siku hizi siendi tena kwa waganga, mimi ninaenda nimeokoka. Nilishtuka. Aliponiambia ameokoka nikashtuka. Sema, sasa nitasaidiwa vipi? Naambia, hey, umeokoka halafu kuokoka ulifanyaje? Akaniambia mimi nilienda kwa muombezi akaniombea, na huyo muombezi alinisaidia sana. Hata mimi sitembei tena na hirizi. Na mimi utanisaidiaje? Akaniambia kama wewe Nitakutumia pesa uende hata kwa bibi yangu akupeleke. Na kweli akafanya hivyo. Mimi nilipelekwa kwa pastor, nilikuwa ni mama huyo, na nimebeba hirizi zangu, kwa siziachi, niko nazo hata hapo, niko nazo pochi, nilikuwa nimeweka na najua ni ulinzi wangu. Na yule mama akanambia, kijana, umeokoka? Nikamwambia bado. Na unangoja nini? Nikamwambia time yangu bado. Akaniambia unasema time bado na Mungu amefika wakati wake. Akanambia lakini sitaki kupigana na wewe. Yule pastor hakuniombea wokovu mimi. Alisema sitaki kupigana na wewe. Piga magoti nikuombee Mungu ajidhihiri. Hilo ndio neno aliloniambia. Nilipopiga magoti akiomba akasimama akasema, wewe uko na hirizi nyingi sana. Nikamwambia sina. Nikakataa kabisa. Nilikuwa nafikiri nataka nizitoe nimpatie. Nikamwambia sina. Akanambia basi wacha niombe. Akaomba akamaliza, akanambia wewe hata enda. Hakuchukua hata ndururu yangu. Akasema nenda, Mungu akutane na wewe. Na nikatoka. Nikarudi kwangu nyumbani. Usiku saa 9 ndio mimi nilisikia sauti ya Bwana nikiwa nimelala. Na sauti ikaja ikanambia tu, amka na uguse pale mahali ulikuwa unaumwa. Na niliposhtuka katika usingizi, nilipowasha taa nikiangalia juu, mimi nilikuwa nimefura mguu na uko very reddish, yaani umekuwa mwekundu, mguu umerudi sawa. Saa 9 usiku. Na yule pastor alikuwa amenipatia namba yake. Nilimpigia immediately, nikamwambia Mungu ameniponya. Mungu amekuponya, nataka kuja kuona. Kesho yake mimi nilikuwa nipelekwe pande ya kazini, wamejua kwamba kesho naenda pande. Nilipompigia manager wetu kwamba nimepona, alisema umeponaje? Basi wewe unaonekana uko na imani kubwa sana, nataka kuja kuona. Hakutaka niende. Nikamwambia mimi siji kazini, nataka kwenda kwa yule pastor. Niende nishukuru Mungu ameniponya. Akasema usiende, njoo kazini kwanza nione. Mimi sikupona kwa sababu ya imani. Nilipona kwa sababu Mungu alikuwa anataka kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sikumwamini mimi. Lakini alifanya kitu nikamwamini kwamba kumbe Mungu yupo na bado anatenda kazi yake ndani ya maisha ya watu. Nikaenda kazini, wakaangalia akasema wewe ulikuwa na imani. Moyoni mwangu nasema hata hujui sikuwa na imani. Basi kumbe nikajua Mungu hahitaji sana hata imani yako, sababu anajua imani yako imepinzana na yeye, basi atafanya mbinu zake ili umwamini kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudi kwa huyo mama. Yule alikuwa anaishi naye, nikamwambia mimi nakusanya hizi mahirizi naenda kuzichoma. Akasema hapana, usione umepona, ziache kwanza hizi hirizi, kwa sababu ulizitumikia miaka mingi na bado zina pesa. Nikamwambia kama hirizi nilikuwa nazo na nimekuwa mgonjwa hazikuniponesha, hizi hirizi hazina nguvu basi. Kwa hivyo mimi ninazichukua hizi hirizi ninaenda kuzichoma. Nikakusanya hirizi zote. Nilikuwa na ile nyumba nilikuwa naishi, nilikuwa nafunga hirizi zingine juu, chini ya kitanda. Yaani mule ukiingia mlikuwa mko full. Yaani mna silaha zote za waganga zimekaa hapo. Ganga mwingine anasema akija na juu anapigwa, akija na chini anachapwa, akikufuata hakupati. Kwa kitanda kichwa yako weka. Lakini hazikuwa zinasaidia. Nikazikusanya zote. Lakini sikujua niko na hirizi nyingi. Lakini nilipozikusanya nikapata ile mfuko ya robo ya sukari ile ilikuwa iko karibu kujaa. Nikazibeba. Nikaenda nazo kwa huyo mama pastor pale Shomoro. Akaniambia kumbe ulikuwa na hirizi nyingi namna hii? Nikamwambia eh. Akazibeba akazitia kibiriti pale. Kibiriti zikachomeka. Akaniambia.
Kanisa uende utumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hirizi mimi zilipochomwa ndio ulikuwa mwanzo wa vita katika maisha yangu. Roho zote nilizokuwa nikizihudumia sasa ziliinuka kunipiga. Miezi mitatu nilikuwa sina amani kwa sababu ninaachana na watu. Nilikuwa silali. Mimi nilikuwa nikilala nalala kama masaa mawili matatu, lakini muda mwingi wangu ulikuwa ni kuomba, kwa sababu zile hirizi nilizokuwa nikizitumikia sasa nimeachana nazo. Lakini naye Mungu alisimama pamoja na mimi. Baada ya miezi mitatu ya vita vya kukatwa minyororo, wajua unakatwa minyororo ile ilikuwa imekushika. Kila mganga alikuwa na maagano yake, kila mganga alikuwa anajua vile anavyofaidika. Sasa umekataa kuwatumikia. Baada ya miezi mitatu ndio kasikia kamtoka. Bwana akanipa ushindi, nikajua kwamba kunaye Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikisimama mbele yenu ni ushuhuda kwamba Yesu aliponiokoa mwaka 2009 mpaka wa leo sijatembea na hirizi ya mganga na naishi. Si wachawi wako, lakini sina hofu ya mchawi. Wakati Bwana aliponiokoa akanipa ujasiri ya kwamba mchawi ni binadamu, mwili na nyama kama wewe, ana siku zake za kuishi na ataishi na atakufa kama wewe. Usiogope kifo, kwa sababu kifo ni cha kila mtu. Ogopa kufa kifo cha rohoni kuliko kifo cha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwona Mungu. Safari hii nikisimama mbele yenu haijakuwa rahisi, lakini kwa sababu ninaendelea kuona wema wa Mungu kila siku akiendelea kunishika mkono, ndio bado nasimama nikisema kwamba Yesu anaokoa na analinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitu naweza kumwambia mtu kama anafikiria mganga anaweza msaidia, no. Mganga ni biashara, na utakapoingia kwa madhabahu ya mganga usitazamie kurogwa na mchawi. Hakuna mchawi atakuroga tena. Huyo huyo mganga wako huyo ndiye atakutumia wewe kukula mpaka siku ile utakufa. Atakula wapi? Wewe mtu hana chochote, hana mbele wala nyuma, ana hizo tunguli tu, lakini hazimpi pesa. Ana hizo vidonga vyake, lakini havina kitu. Na sijui kwa nini huwa tumetolewa hii akili. Unapata mtu hana nguo, hana chochote, hana kitanda, anavaa matambara matambara, unamwamini, unasema huyu basi ndiye atanifanyia mimi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio tunajua maisha yetu, kwa sababu wewe utafataje mtu ushuke kwa kitanda yako ya vizuri, ile wewe umepiga pasi vizuri, mpendwa, umeenda umemeremeta, unafata mtu hana mbele wala hata akikuangalia na kuonea wivu, anakwambia nataka kupatia maisha mazuri, ashindwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamdunisha Mungu kwa kufuata watu ambao hawana mbele wala nyuma. Mimi niliwafuata, lakini wakati Yesu aliponifungua macho niliwadharau sana hao. Mimi mganga naweza kumwambia hivi macho kwa macho, wewe mkonman, kuna kitu atafanya. Usidanganywe na wao. Hakuna dawa inaweza gonga mtu wa Mungu, hakuna. Na ukiona unarogwa wewe, hujaweza kumpatia Mungu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu ni mjinga akuokoe wewe, halafu ati uchikwe na mchawi na mganga akutese kivipi? Ana nguvu gani wala mamlaka gani? Ikiwa Yesu ndiye mwenye mamlaka, ambaye ana mamlaka zaidi, kama ujue hata hao wanaogopa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukakodishe mahali kuna mganga waanze kuomba hapa, hata hama hazipatani hizo vitu hizo.
Sasa tukiingia, mwenye nyumba amekaa pale, akaona watu maafilia wameingia. Akasimama akashtuka. Simameni, mnaenda wapi? Ambia sisi kuna rafiki yetu amepotea. Akasema simtaki hapa. Wewe ni Mkristo. Nyumba yangu imeombewa tayari. Akakataa. Nikamwambia ndugu, umeona hiyo? Ulikatazwa kuomba hiyo nyumba. Ndugu alirudishiwa deposit ya nyumba ya pesa aliyekuwa amelipa, akatoka hiyo nyumba. Wanaogopa. Kwa nini uogope? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nimekwambia wewe, kama umemchagua Yesu Kristo, umechagua fungu jema ambalo hautaibika kamwe, licha hata kama ukipita tundu ya sindano, bado Mungu atasimama pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu usione ukipokea Yesu njia ni laini. Hapana, si laini. Watu wengi wanajidanganya, anafikiri nikisema nimempokea Yesu. Ukiwa umempokea Yesu, ujue umepokea silaha za vita, kupambana na vita, ili kwamba Mungu ajitukuze katika hizo vita. Usifikiri umeokolewa tu ukae ati fua, kunywe chai, mahamri, ukae fua, ati Yesu ni mwema. Wewe unabaki na nyumba Yesu ni mwema kwa sababu unataka kwa amani kwako. Tazama, nakwambia siku ya leo, ukipokea Yesu kubali dhoruba.
Mm.
Hautakuwa kwa mwanzo, wewe ndio wanted. Umebeba kitu cha dhamana. Yule askari ambaye yuko na silaha zote za kivita ndio mwindo wa kwanza, akamaliza, wakabaki wale unaona hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo niwaletee injili hii ambayo tumesomewa na ni juu ya nyoka ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote ambao alikuwa amewaumba Mungu. Na kichwa cha neno la leo ni kwamba ni kwa nini Mungu akaumba ama akauweka mti wa mema na mazuri katika bustani ya Edeni, ili hali akijua kwamba huo ndio utakuwa mwanzo cha kuanguka kwa Adam na Eva. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Mungu hakuweza tayari kuwawekea mti mmoja wa uzima ili kwamba wasiweze kutoka katika uwepo wa Mungu? Ushajiuliza hiyo? Mungu aliweka kila kitu na sababu yake. Na hapa ujue shetani ama nyoka, kwa sababu nyoka anatumika, anakuwa kufafanuliwa kama shetani. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 9 inasema hivi kwamba yule joka alitupwa chini, joka mkubwa. Na huyo joka Biblia inasema kwamba ni joka wa zamani aitwaye Ibilisi, Shetani, ambaye ameuteka ulimwengu wote, na alitupwa chini pamoja na jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoweka mti wa mema na mabaya, na pia akaweka mti wa uzima katika bustani ya Edeni, alikuwa na maana yake, kwa sababu mti ule wa mema na mabaya ulikuwa na matunda yake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule hauzai kitu kingine, unazaa mauti. Nao kuna ule mti wa uzima ambao mti wa uzima ni unazaa uzima ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani matunda yake ni uhai katika maisha ya mtu. Tukisoma katika kitabu cha Yohana ule mlango wa 14 mstari wa 6, Yesu akasema hivi, mimi ndiyo njia na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa kupitia Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo mti wa uzima ndani ya bustani ya Edeni ulikuwa unasimamia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mti wa mema na mabaya ambao unazaa mauti ulikuwa unasimamia Ibilisi ambaye ni Shetani. Na kwa sababu Shetani alikuwa anataka kuweka umauti ama kuuza sera zake, ndio maana alimkujia mwanamke pale bustani ya Edeni
Akamuuliza swali,
ati hivi ndivyo Bwana Mungu amesema kwamba msile miti yote ya bustani? Jua kwamba anaongea na mtu ambaye anajua, kwa sababu hata mwanamke yule alimjibu Shetani akamwambia, tuliambiwa miti yote ya bustani tunaweza kukula, lakini ule mti wa katikati peke yake Mungu alisema tusiguse, kwa sababu alisema tukigusa hakika tutakufa.
Shetani akamwambia amekudanganya.
Nimekuja kukwambia hakika hutakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wajua mpendwa, Mungu angeumba tu uzima,
Hatungejua kwamba kuna mauti.
Na ili kwamba ujue uzuri wa nuru ni mpaka kuwe na giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi ungekuwa na nuru kila siku hivi ungejua kuna kitu kinaitwa giza?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Mungu aliweka hivi vitu ili kwamba mwanadamu apate kujichagulia mwenyewe, atataka mauti ama atataka uzima. Ndio pale Musa akiwa katika ng'ambo ya Yordani, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari ule wa 19, Biblia inasema hivi, anawaambia wana wa Israeli akiwa ng'ambo ya Yordani, anawaambia, nazishuhudia mbingu na nchi hivi leo juu yenu, nimewawekea uzima na mauti, mchague laana na baraka, lakini nawaamuru mchague uzima ili mpate uhai nyinyi na wana wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo Bwana Mungu alikuwa na sababu. Wewe umepewa choice ya kwamba uchague ela utapenda uzima ama utapenda umauti. Na kifo cha mwanadamu kiko mara mbili. Kuna kifo cha mwili ulionao na kuna kifo cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akisema kwamba utapata uzima tele tele, si kwa mwili huu wa uzima tele tele, bali anamaanisha kwamba utapata uzima tele tele nafsini mwako, kwa sababu ndani ya hiyo nafsi ndio kunakuwa Mungu, uzima wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwili huu utabomolewa, lakini nafsi yako itakaa hai na itakuwa enzini, kwa sababu kama ulichagua uzima utaenda kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sababu gani mwanamke huyu akachukua fursa ya kuweza kuyala matunda yale? Njia ya umauti inameremeta na ina ahadi nzuri mbele yake, lakini usilijue kwamba katika yale mazuri unayoona yanakupeleka katika mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa mpendwa, umeambiwa hiki ikiwa hivi mpendwa, itakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukakanywa wewe kama ni mtoto wa shule ukaambiwa ukipatana na wanaume utatiwa mimba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mwanaume ukipatana naye anakwambiaje? Ni urongo, utapata mimba. Wanakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wanapofanya mimba ikitokea, yule mtoto anasema yule alinidanganya yule kijana, si ndivyo? Lakini si aliambiwa aliambiwa kabisa hawa wanatia mimba, lakini yule atakuja kutia mimba atakwambia hautapata mimba, ni waongo, mimi najua, si ndivyo? Sababu yeye lazima auze sera yake, atakwambia wewe hutapata, lakini amejua kwamba utapata. Shetani alikwambia kwamba hutakufa, hakika hutakufa, lakini anajua kwamba utakufa. Lakini sasa tukiangalia pale, wajua ile laana aliyopewa nyoka, sijui nyoka alikuwa na miguu, mimi sijui. Sababu kama Mungu alimwambia wewe sasa, kwa sababu umeyatenda haya, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa mwituni, kwamba kwa kifua chako utatembea. Yaani aliinua miguu. Sasa sijui, pengine alikuwa na miguu kabla hajafanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda nyoka hakuwa vile, alikuwa na miguu anatembea tembea hivi kama mtu anaenda ama ana miguu, sijui. Lakini kwa nini Mungu akamwambia hutakuwa na miguu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mavumbi utakula. Haleluya. Hivyo wakati iko namna hii, wewe matendo yako, Mungu akiweka mambo haya ni kwamba kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Mtume Paulo pale katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 10 anasema, imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Ili kila mtu apokee ijara ya matendo aliyoyatenda kwa mwili, kwamba ni mabaya ama mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mabaya utakayoyatenda kuna malipo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kamwe hawezi kubadilisha hilo.
Najua unajiuliza kwa sababu ulisikia Yesu usilipe ovu kwa ovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Na nakwambia kwa sababu gani?
Yesu akisema kwamba usimulipe mwenzako ovu kwa ovu,
Ni kwamba wewe na yeye mtahitajiana. Wewe Mungu hakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna siku wewe utakuwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu atakosa kuishi kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho. Ndio maana akisema hakika nitakulipa maovu kwa maovu yale uliyoyatenda, itakuwa hivyo.
Wagalatia 6:5 inasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe.
Wewe mpendwa, utalibeba furushi la matendo yako kuyapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu unajiuliza, unajua kila mtu analipwa. Kuna malipo kalipwa kwa furahia.
Kuna malipo kwa furahia kabisa kwa kazi uliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuna malipo ukalipwa kwa kazi uliyoifanya, lakini ukalia kwa sababu unasema kwa nini?
Na wewe mwenyewe ndio umefanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo wewe kubali mshahara wa yale ambayo utayapata, kwa sababu mshahara wake.
Wakati Hata ujaze sukari kidogo usikie ule utamu, alafu baadaye ije ule usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu utapoteza trust ama utapoteza vitu vyako,
Kwa sababu umesikia, umekuja kuambiwa ule ukweli. Ngoja nikwambie, umeajiriwa mahali, umeambiwa hapa, basi ninavyoona unapewa mshahara mzuri sana hapa, lakini hongo inatembea kwa hali ya juu.
lakini ukipatikana umekula hongo, wewe huna kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu hongo zapitia kwako, wewe ukatae. Unajua mambo mengine, mpendwa, acha nikwambie, si kwamba yale ambayo hutaki yaje hayatakuja kwako, yatakuja, ni wewe kuyakataa. Tumepewa kauli ya kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haujaambiwa kubali kila kitu wewe,
Kwani huwezi kukataa wewe? Wewe ukiambiwa basi unataka kuwa mtu mzuri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Utalaumu nani wewe ukitaka kuwa mzuri wa kila mtu? Hata yule anakutia kisimani.
Basi mimi acha niingie tu kwa sababu sitaki kumkosea. Bwana Yesu asifiwe.
Kataa kwamba kuna kitu ambayo huwezi kabisa kufunika funika, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Usifunike, itajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Itajitokeza.
Sema mimi basi alinidanganya huyo. Nilikuwa najua lakini yeye aliniambia hivi. Sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Sasa uko pale unafanya kazi yako, anakuja anakuambia, wewe hata kama unafanya hii lakini kuna hii hapa, hii unaweza endelea haraka haraka sana. Bana hii mshahara, bana hii basi utapata vitu vingi sana, mimi nije nakupatia gari. Bwana Yesu asifiwe.
Halafu unasahau yale uliambiwa kwamba ukikula hongo unatoka wewe.
Shetani anakutia hapo. Unaanza kula, unakula, ukishikwa umepoteza kazi.
Ana aji kuja kupatia pole, mshaachana. Kazi ya shetani ni kuachana, yaani kazi yake yeye ni akutie kwa shida alafu akutoroke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye mwenyewe hana mbingu ya kupeleka wewe. Lakini kila unachofanya, kila kitu unachofanya,
Tarajia malipo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke hapa akasema, shetani amenidanganya. Akaambiwa wewe nimekuzidishia uchungu wako wa kuzaa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Naye mwanaume akasema, huyo mwanamke uliyenipa, wewe umeujua ukweli.
Akaambiwa wewe kwa sababu umemsikiza mke wako,
Ardhi ninailani kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa jasho lako wewe utakula mpaka siku utakaporudia ardhi, kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo neno hili ni kwamba hauwezi, Mungu alijua kwamba hauwezi kujua kwamba kuna uzima kusipokuwa na ugonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi vitu vyote vinaambatana na uzima uko kwa Kristo Yesu ambaye ndiye ameubeba uzima, uzima ambao atakulinda sasa na atabeba uzima wako ule hata wa nafsini mwako, wa rohoni mpaka siku ile ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wewe unaweza kuwa unajidanganya ukasema,
Mimi mbona nafanya dhambi na si kufa mwili huo ulionao. Hata unaweza fanya dhambi ukaishi sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anakutumia. Wewe unafikiri ni kufa hivyo?
We angalia wakati walipoasi, nini Mungu alifanya? Salifukuza. Wajua shetani anaingia mahali kuna raha. Hao watu walikuwa rahani, bustani ya Edeni, mahali kila kitu iko. Shetani hakosi kuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitaka kuja kuwatoa katika raha waliokuwa,
Si walikuwa na raha kama kila kitu wanataka pale. Adamu na Hawa wakitaka matunda wanaenda pale, kama ni mapulu zimejaa manini,
Afungi ziliwekwa hapo na Mungu tu, ni siku hata nasikia kula kuku, chinja, weka jikoni tule. Yeye nataka kula mbuzi iko, nataka kula hii iko. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akajua hapa hawa watu, wacha niingie na hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa majumba kunaweza kuwa na amani, shetani akaingia tu. Akashika mahali ta, ukaanza kuona mnaharibikiwa. Ile amani mlikuwa mnaipata imepotea. Sababu mahali ambapo kuna amani, shetani anatafuta njia ya kuingia. Kama alipenya bustani ya Edeni, atashindwa kuingia kwa nyumba yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu aliyoiumba bustani ya Edeni, na aliingia akawafuata watu wa Mungu, akawaambia hivi ndivyo Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa kinywa yako ufikiri hawezi ingia, ataingia tu, atakuja, atakwambia hivi ndivyo Bwana wako anakuambia. Mimi nitafanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa hivyo yeye, lakini cha kupendeza zaidi, Mungu anapanish hata shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyedanganywa na aliyekudanganya, nyote mna adhabu yenu. Yule aliyobeba uongo akakuletea na yule na wewe uliyelipokea uongo, nyote mna adhabu, kila mtu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa kila mtu alipewa adhabu yake. Adamu asema nimedanganywa na mwanamke. Wewe una adhabu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukitaka kujua kwamba kunazo nguvu za Mungu lazima kuwe na upinzani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio pale walipoasi, Bwana Mungu akawafukuza katika shamba la Edeni kwa sababu alisema wasiuguse mti wa uzima wakaishi milele. Walikuwa ni wapokee Yesu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu akachukua miaka mwanadamu akihangaika, lakini shetani yeye akitawala. Wacha nikwambie mpendwa, shetani ni mwenyeji wa hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na kumshinda ni uwe ndani ya Yesu peke yake. Wewe unaweza jiuliza kwa nini Mungu akatengeza njia mbili, njia ya kwenda kwa mauti na njia ile ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe binadamu unajiuliza mbona Mungu hakuumba tu njia nzuri hiyo uzimani tukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Chagua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu amepewa kuchagua. Sasa ile njia pana ile ndio ina vitu vizuri vizuri kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio imejengwa vizuri. Hiyo kama ni jengo imejengwa. Ina njia, ina anasa zote, ina kila kitu, mteremko, watu huku wakienda wanasherehekea. Hii njia ya Mungu hii imefichwa. Inaambiwa ni nyembamba sana, hawezi kuiona wewe kwa macho ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaiona kwa macho ya kiroho. Na usipokaa katika magoti ya Yesu Kristo hutaiwahi kuiona hiyo njia, kwa sababu imefichwa. Ndio pale utafuata wingi wa watu, kwa sababu njia ni pana, kila mtu anakimbia. Hii hata inaweza pita mtu mmoja, usione baada ya masaa ndio apite mtu mwingine, maana ni njia ambayo wanaopita njia hiyo ni wale ambao wamekuwa macho na Mungu anawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa katika hii safari, usifikiri vile umeanza ndio utakuja kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ina changamoto hii. Paulo ndo akaambia nyinyi mnaanza vizuri na roho, mbona mnamaliza na mwili? Unachoka wewe, utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii Yesu Yesu na sifu sifu wako utaenda baadaye utakuja. Ndio unaona Mkristo anakuja kanisani, kesho haji amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kesho unamuuliza vipi? Anakwambia
Ujao ni bwana shughuli shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Amepoa. Lakini akianza hivi, hata unaweza kuja hapa asubuhi ukakuta yeye hapo hapa tayari anafagia fagia. Moto. Anaenda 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 anapoa anapoa mpaka ukafanye kumuita. Tena leo ni Sunday. Ah, nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasahau hata kama ni Jumapili na walikuwa Kristo. Nafikiri nakwambia uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo siku ya leo endelea kuchagua, kwa sababu mbele yetu kumewekwa uzima na mauti.
Vimewekwa hapo. Uzima na mauti. Chagua binadamu, utapenda gani? Unampenda Yesu, mtumikie Yesu. Unampenda huyu shetani, wewe mtumikie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wako. Tazama Mungu, tunaomba Bwana uendelee kutupatia neema ya kipekee kuendelea Bwana kutufunulia mioyoni mwetu, ili Mungu tuendelee kuchagua wewe katika maisha yetu. Tunajua kwamba upinzani ni mwingi katika dunia hii, lakini Bwana tusimamishe, ukituwezesha katika mitego yote ambayo Bwana shetani anaendelea kuleta katika watu wa Mungu, kwamba siku zote za maisha yetu Bwana tukuishie wewe na tukupendeze wewe kwa matendo yetu na dhamiri zetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.